Uliofanya kwa kugawa mbegu za alizeti ndiyo dili. Nashukuru kauli mbiu umeisema hapa. Kilimo ni nini? Kilimo ni biashara. Kilimo sio adhabu. Mkulima sio kama ndio mtenda dhambi. Kilimo ni biashara. Sasa ndugu zangu Wagogo, fanyeni biashara. Wagogo mfanye nini? Biashara. Na biashara ni kilimo. Sasa katika kauli mbiu niliyoisikia hapa wanasema kilimo ni biashara, mwezeshe mkulima. Mariam kakuwezesha, unataka nini? Kwa hiyo leo mtakaopata mbegu hizi, mjue mmepata mali, mmepata kianzio. Kwa utalima, hata kama utalima kwa trekta, utapanda, umepewa na jembe la kufanyia palizi. Unataka nini tena? Sisi kule kwetu zingekuja mbegu na hivi na jembe, ungeona watu wangejaa hapa, ungekimbia watu. Mimi nikasimame leo kule kwetu Maswa niseme kwamba leo nagawa mbegu bure na majembe bure, nyumba yangu itabomolewa, watu watajaa. Ni kwa sababu wanajua umekuja kuondolewa umaskini. Ndugu yangu Lucinda amesema hapa, usimpe mtu samaki, mpe nyavu akavue mwenyewe. Wengi huwa hawapendi hiyo kauli, lakini ndio kweli. Mheshimiwa Mariam amegawa leo nyavu, tukavue samaki sisi wenyewe. Mimi nikupongeze sana, umeamua maamuzi mazuri, lakini vile vile umeamua katika zao ambalo ni muhimu na serikali imesimamia uzalishaji wa mbegu za mafuta. Kwa hiyo tunataka soko letu la mafuta tulitosheleze sisi wenyewe, na cha zaidi serikali ikapunguza kodi kwenye mitambo ya kukamulia mafuta. Kwa hiyo tukaongeza kodi kwenye mafuta yanayotoka nje, tukapunguza kodi kwenye mitambo ya kukamua mafuta. Mmeona nia ya Mheshimiwa Rais ilivyokuwa nzuri. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tulime na tukamue mafuta yetu, na mitambo ya ukamuaji wa mafuta ipo na wafanyabiashara wanaleta. Na wewe kama mfanyabiashara sasa hivi ukitaka kuagiza mashine ya kukamua alizeti, bei ni ndogo kwa sababu tumeondoa kodi. Kwa haya yote ni serikali yenu inayafanya. Haya yote yanafanywa chini ya usimamizi wa Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Mariam, kwa kweli umefanya kazi nzuri sana. Nikushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, dada yetu Ackson Tulia, Dokta, umefanya kazi kubwa. Haya nayo yazungumza hapa ni wewe umepitisha katika meza yako. Tukupe nini? Umepunguza kodi kwenye pembejeo, ni wewe uliyasimamia hayo, wewe kwa kushirikiana na Mheshimiwa Spika Job Ndugai. Kwa kweli mmefanya kazi kubwa, na sasa serikali inakwenda vizuri na mkulima wa Tanzania atakwenda kuneemeka. Wale tulikuwa tunasema kilimo ni adhabu, sasa hivi inabadilika. Wale vijana ambao walikuwa wanasafiri kutoka vijijini kwenda mjini kwenda kutafuta kazi, sasa hivi kazi iko kijijini, turudi nyumbani tukalime. Mimi mwenyewe hapa ni mkulima. Huyu dadangu Mariam ameniita leo. Ilikuwa aje waziri wa kilimo, nimekuja kumwakilisha hapa naibu wa kilimo. Lakini kaniita pamoja na utani aliozungumzia, mimi yeye ni bosi wangu na nini. Kweli ni bosi wangu, lakini alichoniitia ni mimi ni mkulima mwenzie. Mimi nalima. Hizi mbegu nazitamani, naziangalia, nimuuliza na mimi utanipa? Akasema wewe sikupi. Nazitamani kwa sababu najua thamani ya mbegu, na mbegu hizi ni nzuri. Kazungumza mtaalamu hapa, mbegu tulizokuwa nazo ambao sasa nafikiri hata mtaalamu anaweza kuondoka nalo hili, katika mipango ya mabadiliko ya kilimo na kuipeleka nchi yetu katika viwanda, ni lazima tufanye mabadiliko kwenye uzalishaji wa mbegu. Mbegu zetu lazima zitoe mazao ya kutosha. Mbegu tulizonazo za alizeti za miaka 7 iliyopita, uzalishaji wa gunia zima la mbegu ya alizeti ulikuwa unatoa debe moja tu lita 20 tu ya mafuta, wakati wenzetu wa nchi za jirani wamekwenda kwenye debe 3, 2 mpaka 3. Kwa hiyo tunataka mabadiliko katika uzalishaji wa mbegu, na si mbegu za mimea tu, tunakwenda hadi kwenye mbegu za mifugo. Tunataka ng'ombe wazuri, tunataka ng'ombe wenye kutoa maziwa mengi, kama ni ng'ombe wa nyama atoe nyama nyingi, kwa sababu tunapambana na kuondoa umaskini. Na hili Tunalifanya na serikali ya Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli analitekeleza. Kwa hiyo tunakwenda kuongeza uzalishaji, yani productivity. Na hili swala la mbegu ni la muhimu sana. Kwa hiyo leo mnapopata mbegu hizi, mjue kwamba mmepata upendeleo wa hali ya juu. Kwa kweli mmepewa mbegu bora, mkazitumie, mkalime na mtazalisha alizeti ya kutosha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.